Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Madou Mandala. Na kwenye himizo letu hii leo, ningependa basi, ukiwa ni wakati mzuri, tupate kuendeleza pale tulifika hapo jana. Tulisoma katika kitabu hiki na katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 39 kuanzia mstari wa 20 hadi 23. Na kuna jambo ambalo tuliweza kutambua pale kwamba tukawa najiuliza swali tu kwa yule ambaye alikosa, enda pale kwenye YouTube pale, tukawa najiuliza pale, mbona Mungu aruhusu uingie katika changamoto fulani, taabu fulani, hali fulani ambayo si nzuri kulingana nawe, alafu baada ya kuruhusu hivyo anaenenda pamoja nawe pale. Yaani ameruhusu uingie kwenye shida, then anaenda pamoja nawe kwenye hiyo shida, maana ameahidi kwamba hatatuacha kamwe. Kwa hivyo mbona Mungu aruhusu? Tulijifunza hapo jana tukapata kutambua mengi zaidi. Kwa hivyo kama ulikosa, enda tafuta kwenye YouTube pale hapo jana. Enda tu kwa YouTube Victor Mandala, ukitafuta Himizo na Victor Mandala, alafu tafute ile ambayo ilikuwa ni hapo jana, previous one, before hii, utapata mengi zaidi. Kwa hivyo karibu sana, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba number one, umeweza kusubscribe, click notification bell iko pale, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo wacha tupate kusoma kwa yule ambaye anajiunga nasi, ni kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 39 from verse 20 up to verse 23. Biblia inasema kwamba, naam, mstari wake 20, akamchukua Yusufu na kumtia gerezani. Naongea kuhusu Potifa alipofika mahali, nakupa maybe background kidogo nipate kuelewa. Alifika mahali ambapo mke wa Potifa amesema Yusufu alikuwa anataka kumnajisi na kadhalika. Kwa hivyo ameripoti Yusufu kwa Potifa na Potifa akakasirika. Na ndiposa mstari wa 20 anasema akamchukua Yusufu na kumtia gerezani mahali walipofungwa wahalifu wa mfalme. Lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu akimfadhili hata kumfanya apendeke mbele ya mkuu wa gereza. Hivyo mkuu wa gereza alimweka Yusufu awe mkuu wa wafungwa wote humo gerezani. Kila kitu kilichofanyika humo kilifanywa kwa mamlaka yake. Huyo mkuu wa gereza hakujishughulisha tena na kitu chochote alichokabidhiwa Yusufu, kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na kumfanikisha katika kila kitu alichokifanya. Naam, napoangalia pale nikawa na tafakari tu asubuhi ya leo kwamba wakati mwingi ushaifika mahali Musa alifika mahali akasema Mungu enda pamoja nami. Wakati mwingi tufika mahali tuambie Mungu enenda pamoja nasi. Na huwa je, wajua ishara ya Mungu kuwa pamoja na wewe? Wajua ishara? Ukitaka kujua, unajua wakati mwingine hata Mungu yu pamoja nawe na hujui. Unafika mahali, kuna kisa kimoja nilisikia wakati fulani cha mtu mmoja ambaye alikuwa fika mahali, ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, ameishi kwa utakatifu. Na wakati mmoja akawa anatembea, na katika kule kutembea akawa anatembea na Mungu. Unaona, sijui kama ushaifika level kama hiyo. Unafika mahali mpaka ni kama unatembea na Mungu, anatembea nawe katika hali zote. Kwa hivyo mpaka akafika mahali ndio hamuoni Mungu mwenyewe, lakini ana feel presence yake. Lakini ili Mungu kumconfirmia presence kwamba yu pamoja naye, jamaa akawa anaangalia ni kama mimi natembea, nikitembea lakini nikiangalia chini naona footprints za watu wawili. Mimi niko na mguu wa kulia na wa kushoto mmoja mmoja. Kwa hivyo natarajia nikitembea nione mguu wa kulia, wa kushoto, wa kulia, wa kushoto. Lakini nikiangalia pahali na step, labda kuna matope ama kuna ile changarawe ile kama ya karibu kwa beach na kadhalika, pahali ambapo unaweza ona footprints. Kwa hivyo yeye akiangalia anaona mguu ya kulia mbili, ya kushoto mbili, kumaanisha kwamba ni watu wawili wanatembea pamoja. Na akaangalia akaona, na akajua kabisa, kwa sababu alihisi uwepo wa Mungu, akajua huyu ni Mungu natembea naye. Kwa hivyo akawa anaongea, njooni tusemezane, Come let us reason together. Kwa hivyo wakawa wanasemezana wakitembea. Ilipofika wakati fulani katika kule kutembea, akafika mahali mambo yakawa magumu, maisha akawa anapitia changamoto, kimeumana, kimemramba, ai, mambo yamekuwa magumu. Kwa hivyo alipoangalia wakati mambo yamekuwa magumu, akaangalia akaona footprint moja. Na saa hizi unajua hasikii sauti ya Mungu kwa sababu haongei. Unajua it comes a time in life unapitia mambo mpaka kuna uwezekano ukakosa kuomba, kuna uwezekano ukakosa kumsikiliza Mungu kwa sababu unalia, unapitia changamoto, mambo yamekuwa mazito. It comes a time, kuna milima na mabonde katika maisha haya.
Kwa hiyo basi ikafika wakati akapitia, na baada ya kupitia hayo akatulia. Alipotulia akaenda wakati mmoja sasa akaenda akawa katika uwepo wa Mungu, anaongea na Mungu tena. Alipokuwa anaongea na Mungu, then akawa anauliza Mungu, Mungu, mbona wakati nilipokuwa napitia katika hali ngumu, Mungu uliniacha? Umesema kwamba you will never leave me nor forsake me. Mbona uliniacha? Of course, naendeleza pale tuliachia jana kwamba unapofika katika hali kama hiyo, naam. Kwa hivyo acha tusirudi kule kwa ajili ya muda. Kwa hivyo akawa na, unajua, amekasirika, anasema yani Mungu unakuwa pamoja nami wakati mambo ni mazuri, mambo yakiwa magumu, wakati wa kutarajia zaidi, then una disappear. Mungu akamwambia, mwanangu, sikiza, kuwa makini, tulia, wacha mbio, kuwa mpole. Kwa nini? Akamwambia, akamuuliza, mbona unasema hivyo basi kwamba nilikuacha? Akamwambia, niliangalia footprints, ndio nilikuwa nasikia uwepo ni kama uko pamoja nami, lakini nilipoangalia footprints nikaona ni footprint ya mtu mmoja. Kwa hivyo nikajua labda nasikia tu zangu, uliniacha kitambo. Mungu akamwambia, mwanangu, hujui wakati hali ilipokuwa ngumu kwako, wakati mambo yalipokuzidi, nikaona kabisa unalemewa, hali imekuwa nzito kabisa, nilikuhurumia mimi kama Mungu baba yako. Na nilipokuhurumia nikaona hakuna haja uchoke pia ukitembea. Na saizi unapitia changamoto, unakabiliana na mambo mengi, nikakunyanyua juu, nikakuinua juu ili usichoke. Kwa hivyo footprints ambazo ulikuwa unaona si zako, ni zangu Mungu. Alirudi chini akamwambia Mungu, nisamehe, nilikuwa nimejudge wrongly, nimekuwa nimeelewa vibaya, hata nilikuwa nimekasirika, kumbe uliniinua juu. Na kweli nilikuwa nasikia ni kama uwepo wako uko pamoja nami, lakini kwa sababu ya machungu mengi ndiposa labda si concentrate. I'm sorry Lord. Na ndiposa asubuhi ya leo pia nahisi kuambia mpendwa msikilizaji kwamba katika swala hili wakati mwingine tuna uwepo wa Mungu, tunaye Mungu lakini hatujui. Na nataka kujuza mojawapo, tutakuwa napata kuendeleza hapo kesho. Na nilikuahidi kwamba of course niko likizo kiasi, kwa hivyo niko likizo, lakini katika mtandao wa YouTube sitaenda likizo, niko pamoja nawe. Kwa hivyo tune in kila siku saa 12 asubuhi tu pamoja, ili tuenende pamoja unless other. Lakini naamini kwamba tutakuwa pamoja kila siku, kila asubuhi Monday to Friday itakuwa vema. Anyway, hata weekend ikiwezekana, wacha taona vile Mungu atatujalia. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale mtazamaji, ni kwamba akafika mahali ikawa basi anamwambia kumbe hakujua. Na ndiposa basi nikawa nafikiria mojawapo ya ishara kwamba Mungu yu pamoja nawe, Mungu yu pamoja nasi. Kuna ishara mojawapo, kunazo nyingi. Ukiangalia ishara mojawapo ni kwamba ukimwangalia katika maisha, turudi tu katika kifungu ambacho tumesoma. Ukiangalia maisha ya Yusufu ni kwamba alipokuwa katika nyumba ya Potifa, vitu zote zilifaulu. Ndio yeye amekuja katika gereza, ndio amepata tu kibali mbele ya nani? Mbele ya yule ambaye ni kiongozi wa gereza, mpaka anamweka kwa in charge. You can imagine. Yaani hakushughulika na lolote kwa sababu amemwacha Yusufu akiwa in charge. Kwa hivyo ishara mojawapo ni kwamba wakati Mungu ama Mungu yu pamoja nawe, wakati uwepo wa Mungu pamoja nawe, utapata favor tu, utapata kibali tu, utapata umeenda mahali unapata. Ushaiona mtu amefika mahali, mmeenda mpaka kwa ploti ambao mnaishi, ploti ya wenyewe, lakini unafika mahali unawekwa kiongozi. Wanasema pesa za mtu ambaye tukitaka kuchanga pesa za welfare za nini za ploti hii ni wewe ndio utapewa. You can imagine unaweka kwa ploti, hata si sababu umekaa sana, unaweza kuwa hujakaa sana, lakini umeenda tu pale, watu wanafika mahali wanakuamini na pesa zao. Ukienda kwa chama wanakuamini na pesa zao, wanafika mahali ukiwa nazo they just, si kwamba wanahesabu, they just okay. Hiyo ni favor ya Mungu iko juu yako. Watu wanakuamini tu, watu wanakupenda tu. Unafika mahali uongozi wanakuamini na uongozi, wanakuchagua waongoze. Kisa na maana, favor ya Mungu iko juu yako. Kwa hivyo sijui nazungumza nani asubuhi ya leo kwamba wakati mwingi tunafika mahali tunajiuliza, Mungu, mbona Mungu kwa pamoja nami kweli? Mungu umeniacha na kadhalika. Lakini wacha nikujuze kwamba angalia, wakati unapofika tu mahali unakubalika tu. You can imagine unaenda, kuna wakati mmoja kuna mtu ndugu mmoja akawa ananieleza kuhusu alipofika mahali anataka kuoa binti fulani, na alipotaka kuoa binti na hakuwa na pesa sana, lakini la ajabu ni kwamba huyo binti alikuwa amechumbiwa na wengine wawili hivi, lakini haikufaulu. Utapata kwamba alipochumbiwa nao wazazi wa huyu msichana wakawa tu hawampendi tu. Mchumba wa kwanza hawaingiani tu, wanamwambia I don't think hapo uko sawa. Wa pili, sasa huyu alipokuja si kwa sababu ati ana pesa sana, si kwa sababu ana magari kubwa, si kwa sababu ana kazi kubwa, walimpenda tu, wakampenda tu. Hiyo inaitwa kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu. Ushafika mahali, nitumie mfano mwingine ambapo unapata kuna mtu Unaweza iona kama myth, ni kama kibelief tu, lakini kuna mtu akiwa pahali ambapo anasema wakati alipokuwa akienda, nishaisikia mtu mfanyabiashara mmoja akisema so and so akiwa wa kwanza kununua, we akiwa ni so and so akinunua kwa biashara yako awe ndio wa kwanza asubuhi, siku hiyo utauza, utauza kweli. Na hata kuna mmoja akawa anasema, imagine mtu fulani akienda, watu wamepanga laini, wa mama anauza nyanya, nitumie tu mfano wa mama, ama anauza viatu, vijana wanauza viatu. Kwa hivyo akitoka tu akuje kwa biashara yako, unapata watu wengine wamekuja kadhaa, all of a sudden wamekuja wamejaa pale, viatu zinafanana, nyanya zinafanana, lakini wamekuja kwa huyo mtu mmoja. Kuna favor fulani na attract tu watu wanakuja tu. Mtu akienda pale, unafika tu mahali watu mnapiga story, watu mmekuja, mlikuwa kwenye mkutano, labda mmeenda break, mko pale nje, unaanza kuongea, either ni masuala ya kiroho, labda ni siasa, labda, lakini unapoanza kuongea watu wanakuja, unapata wamejaa pahali huko, wanakusikiza, hey, wanacheka, anasema by the way, yes, wanakusikiza. Si kwa sababu wengine hawaongei kule, wanaongea, lakini unapoongea unapata tu ile favor ya Mungu inawavuta tu, wanakuja tu pahali huko, wanakuja. Ukiona hizo ishara kama hizo, ujue uko na kibali cha Mungu. Wakati mwingine tuna kibali cha Mungu lakini hatutambui, hatujui, tupo tu. In fact wazidi kulalamika na kulaumu na kuuliza Mungu maswali, ili hali yu pamoja nasi. Kwa hivyo napoangalia naona kama yule ambaye alikuwa anasema Mungu uliniacha nikiwa kwa shida, wengi tuko hivyo. Na saa hizo tuna Mungu. Mungu ndiye anatusaidia. Tumepata ushindi katika hizo shida zote kwa sababu tulikuwa na Mungu. Kwa nguvu zetu hatungeweza, lakini still we have the audacity ya kumlaumu na kumwambia Mungu ulikuwa uko pamoja nasi. Ni vyema tutambue wakati tunamuona ishara hizi miongoni mwa zingine, ujue kwamba kibali cha Mungu ki pamoja nawe. Mungu yu pamoja nawe. Usikate tamaa. Mi hapa ni VMM, niruhusu nikomee pale. Tutaendeleza hapo kesho tupate kujua ishara nyingine ni ipi. Ishara nyingine ni ipi tunapozidi kwa pamoja. Lakini jua kwamba kibali cha Bwana ki juu yako. Ukitaka kutambua kwamba Mungu yupo pamoja nawe, ni wakati unapata kibali cha Mungu kinenenda nawe, hata ukiwa katika kule chini kwa shida. Yaani uko kule mambo si mazuri, lakini Mungu yupo pamoja nawe. Kakifavor fulani tu. Ushaiona wakati hata umelala njaa ama umekunywa tu maji ukalala na maybe na kandizi, alafu mtu anakuja anakuambia, si unikopeshe ngiri 5. Yaani akikuona anaona kapesa. Lakini saa hizo huna chochote. Hata ukimwambia sina, haamini. Kwa sababu unakaa tu, ni kwa sababu Mungu yupo pamoja nawe. Amekupatia grace fulani, kaneema fulani kako juu yako, mpaka watu hawaoni shida ambazo uko nazo. Wanaona wewe unadanganya, na kumbe ni kibali cha Mungu. Wacha tumtazamie Mungu atende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Wacha tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nawapenda sana na hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii. Kumbuka tumesoma kitabu cha Genesis 39 verse 20 to 23, na tapata kuendeleza papo hapo hapo kesho. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo na kadhalika, ungependa kuwa baraka pia kwangu, feel free. Nambari yangu ya simu, my personal mobile number ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na katika yote usiondoke hapa kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa juu kuna link, highlight your link, copy and share. Alafu hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale. Alafu click thumbs up inamaanisha like, click notification bell ili ukuwe notified every other time tunapoweka chochote mtandaoni. Kwa hivyo make sure umesubscribe. God bless you, I love you all. Na katika yote tunaye Mungu. Ishara mojawapo ni ipi? Tumeangazia pale kwa kirefu. God bless you. I love you all. Bye bye.